E bana, Estadio de Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba wanasema leo ni siku yake, na hapa tuko na mtumbadi kabisa, Kinyago wa Simba.
Yeah.
Nakuaje?
Shwari kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa, tuko vyedi kabisa, fulu fulu, mzuka.
Kama kawa kabisa. Niko vizuri. Fulu fulu. Mzuka mnene, mzuka mwingi.
E bana, mnakwenda kucheza dhidi ya wa Gaborone, wa Eswatini.
Naam.
Mlishaweka chuma tatu kule kwao, mnakwenda sasa kwenye mchezo wa leo.
Naam. Ndio.
Tuambie kwako wewe, unadhani utakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu sisi Simba tumeshatanguliza mguu mmoja tayari. Tena mguu mmoja huo ni wa kulia. Kwa hiyo bado wa kushoto tu tumeshashinda magoli matatu ugenini, lakini hapa nyumbani tunataka tuonyeshe hiyo Tanzania burudani. Simba tunaweza kusema tumeshajipata kwa namna moja au nyingine. Mchezo wa kwanza tumeshinda kwa goli 3 na mpira mkubwa, na hapa Benjamin Mkapa pasipo na shaka kabisa nilikuwa nasikia wachezaji wanasema watapambana, Watanzania wana Simba waje kwa wingi, waje wafurahi. Kwa hiyo kama tumeshapata magoli matatu ugenini na hapa ndo machinjio Benjamin Mkapa, si shangai tukishinda hata goli 4 au 5 kwa leo.
Kwamba kwako itakuwa jambo la kawaida.
Yaani jambo la kawaida. Kwanza tutashinda goli 4 au 5 na mpira mkubwa, kwa sababu kikosi tunacho cha kujimwambafai, tumeonyesha ushindani mkubwa kimataifa zaidi. Ndio maana naweza kusema sisi Simba Sports tuna daraja letu kimataifa. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, wenzetu jana wameingia free boti, wakati mpira ni mpira wa miguu, ni mchezo wa burudani, lazima utoe kiingilio ukaangalie timu yako inayofanya vizuri. Kwa hiyo wenzetu jana nimeona kwa kweli free boti na changamoto. Jana ni katika pita pita zangu na bodaboda, niko Serengeti, naona watu wameweka foleni ya kuja Benjamin Mkapa. Serengeti Mataa kwenye kiwanda cha bia kule. Watu wanaweka foleni ya kuja Benjamin Mkapa. Free boti kwa kweli nimeshangaa. Watu miaka 75, 80 wanasubiri, wanakaa foleni kuanzia Serengeti mpaka Benjamin Mkapa bure. Nimekutana na wengine vetenari wanakimbia mchaka mchaka. Sisi Simba Sports tuna daraja la kwetu pekee yetu. Kwa hiyo sisi tusilinganishwe na timu yoyote hapa nyumbani. Labda wakubwa zetu kwa Al Ahly, Mamelodi Sundowns, lakini sio vilabu vyote vya hapa.
Bana, wanasema mnaenda kucheza na timu mchekea, wao wamepata mpinzani mgumu jana.
Hakuna mpinzani, hakuna timu mchekea ambayo inashiriki michuano mikubwa hususan ligi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi tuliona timu ile tulicheza nayo sisi ni bora, walifanya kila kitu, lakini Simba kwa ukubwa wake tukashinda magoli 3 na mpira mkubwa. Na hapa leo Benjamin Mkapa pasipo na shaka tutashinda magoli ya kutosha na mpira mkubwa, lakini wao ni uzembe wao, timu yao tayari ishakuwa na changamoto za hapa na pale. Ndio maana hivi furaha yote haiwage endelevu. Kuna kipindi utafurahi, kuna kipindi utasikia changamoto kama wao walivyocheza. Ukiangalia jana kuanzia dakika 60 kipindi cha pili timu ya Yanga ilikata na wale wapinzani nao walikata, yani walikuwa wapo wapo tu, wasingeshinda zile goli za haraka ingekuwa changamoto. Na kama ulivyoona wale wapinzani wao walishinda goli ambalo halina chokochoko zuri kabisa, lakini naweza kusema mcheza kwao utunzwa ndo kama vile, lakini wao wajue kama mcheza kwao utunzwa na wametunzwa wao jana. Goli ilikuwa zuri kabisa, lakini walikataliwa. Lakini sisi Simba Sports leo tunacheza, tunaonyesha game bora na nzuri, na tunaonyesha Afrika kwamba jinsi gani sisi tuko kimataifa zaidi. Na ni waombe wana Simba waje kwa wingi, tuisupport Simba yetu kwa leo.
E bana, mimi niseme asante sana.
Shukrani sana.
Wewe uendelee na shughuli zako.
Asante sana.
Ah, poa.
Karibuni sana Benjamin Mkapa.
Asante.